Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo kuna masala yamenibidi niyazungumzie kwa wingi wa uhitaji wa masala kama hayo. Katika dini yetu ya Kiislamu ilikuta watu hawawezi kuishi bila ya muamala, kuamiliana. Na muamala ni masala mengi sana. Hata huna kitabu cha fikihi chochote utakisoma ila kuna mlango mzima waitwa babul muamalati. Unaanzia bei, ijara, yani kukodisha, kukopesha, kadhalika ziraa, mambo ya ukulima, kadhalika mambo ya wadia, kuwekeana amana, yote hii huingia katika muamalati. Katika kitu ambacho kwamba mimi nilikuwa nimepanga kukizungumzia ni masala mafupi katika mlango wa bei. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Bei ni halali na bei haina limit. Uza utakacho, uza utakavyo tu. Kuna vitu havifai kuuzwa vimetajwa, lakini namna ya kuuziana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal bai'u an taradhin, bei ni kwa maridhiano. Waweza wewe kitu umekinunua shilingi 10 ukakiuza milioni 10, shauri yako. Ule aliyokuwa muinga badala ya kumtia mtanga ukataka kumtia acid, si shauri yake? Kosa ni lake, wala huwezi mtu kuambia wewe umeniuzia mimi 1000 kumbe yauzwa 100 tu. Nilikwambia 1000, si umetaka mwenyewe kutoa. Sikujua mimi kama bei yake. Innamal bai'u an taradhin, bei ni kuridhiana. Katika masala ya bei ndani yake saa nyingine hupatikana ijara. Ijara ni kukodisha kitu kwa manufaa kwa muda maalumu. Moja katika ijara ni kama kumkodisha fundi akushonee nguo, wewe umemkodisha akushonee. Katika masala ya bei, siku hizi kuna bei watu huita kufungisha, si ndio? Nafungisha na natoa, sio urbun, urbun hiyo tatoa deposit. Na hapa ndipo nitakapo kubasic mimi. Mtu huja kwako dukani akakwambia bwana, bei gani nini? Akamwambia 3000. Mimi nina 2000 utaniwekea kisha baadaye nitakuja kumalizia. Sawa sawa. Sasa hapa kuna masala mawili. Masala ya kwanza ni kwa nyinyi mshakubaliana bei, bei ishastakiri ni 3000. Yeye amekupa ngapi? 2000. Nitakuletea lini? Nikipokea nitakuletea. Hakuna sharti usiponiletea mwisho wa mwezi nifanye nini? Ukishakukubali tamma albay', maadamu hajaondoka yule mtu, una khiari kumwambia la bwana, mimi sitaki. Akiondoka huwezi kubadilika, akija mwingine hufai kumuuzia kile kitu. Ni kweli ni chako, lakini kitu kile ushakubali kumuuzia mtu kwa bei ambayo wewe umepokea, kilobakia ni deni. Kilobakia ni deni. Hichi kitu kwa hukumu twasema ni cha fulani, ingawa hawezi kunufaika nacho, yule alonunua hawezi kukiuza hichi. Sema mimi nayo nguo mmenunua, mimi nayo sijui kitu fulani mmenunua, sijamalizia pesa, tulete nikuuzie wewe. Hufai kukiuza kitu kabla hujakikabidhi. Wewe kiko kwa mtu fulani, hata kama umemalizia pesa zote umepewa, bado kiko kule hujakabidhiwa, hufai kukiuza.
Sasa tatizo liko hapa. Mimi najua Ustadhi Izudin amekuja akanunua kwangu shilingi ngapi? 3,000. Yametoa ngapi? 2,000. Bado 1,000. Medisapia. Mepotea. Muulizia hajulikani. Jamaa zake siwajui. Nikifanye nini hichi kitu? Ni fundi wewe wa kushona nguo. Usalamu. Ni fundi wewe wa kushona nguo. Amekuja mtu, bwana nataka nishone na mimi kanzu. Na amekuja na kitambara chake. Masala nishone kanzu, kitambara nchako, mshonaji ni wewe, haya masala mmepesi. La, mimi nimekuja na kitambara fundi, hichi kitambara nataka unishone suruale, wa kanzu wachache. Suruale, si ndio? Kama ushonesha watu siku hizi wataka ready made. Haya, mekwenda meshonesha suruali na kitambara chake. Shilingi ngapi? 500. Bwana, kitambara changu kizuri hichi nimenunua 5,000 hichi kitambara. Sawa. Umeshonesha wewe. Umemshoneshea, jamaa amekula kona. Ima amekula kona kitabia au mambo yamemtokea ikabidi asafiri, taketi angoje suruali, amesafiri. Wewe una mafundi huku wafanya kazi, watarajia yule alipe 500 na wewe ufanye nini? Umlipe fundi. Na pengine si mtu mmoja, si wawili, si watatu. Darizeni ya watu wamekuja wamekuletea nguo kisha wote wamepotea. Tuko hapa. Tuko hapa. Sasa wewe kama fundi wahitaji senti, una nguo wenyewe huwajui. Na kawaida ikiwa mimi nimeshona nguo kuzizanya masala mbali, lakini mimi nimeletewa nguo ya kipimo cha mtu fulani, pengine umeletewa mtu kiuno namba 60, utampata wapi huyo? Au pengine yule alokuletea yatabikiana na we mwenyewe. Suruali yeye ameniletea mimi naweza kuivaa itanitosha. Pia masala ni mepesi, lakini wakumpata saizi hii nikiiba kasema mimi nitamsubiri, zimejazana, sina tena sehemu. Hili ni duka la kushonesha, si store. Haya mambo haya hutokea sana kwa maukhti zetu. Utaona zitu tele, ukiulizwa ambia watu wameziwekesha mpaka leo hawajaja, hata sijui mfanye nini. Sasa afanye nini? Una khiari mbili. Una khiari mbili. Khiari ya kwanza kutoa sadaka ukadhamini. Mwenyewe akija tamlipa. Tumefahamu hii khiari ya kwanza. Nitatoa sadaka lakini bisharti dhaman. Mimi nitadhamini mwenyewe. Siwezi mimi kuweka kwa sababu makubaliano yangu mimi na yeye si nimwekee kama straw. Yeye amelipa kibakiacho atakuja kumalizia. Khiari ya pili, ukiuze kisha umwekee thamani ya ile kitu chake. Sasa hapo itategemea material ya kitambara wewe waijua. Pengine imenunua na World Center, utakwenda uulizie mbe gani kitambara hichi umejua. Mwenye material amekuja nayo kutoka majuu. Ha? Dubai. Sijui huuzwa bei gani. Itabidi makisio sasa. Wewe ni wewe na yeye. Atakapokuja wewe umeiuza ni 2000, akwambia la, kile kitambara ni cha 4000. Itabidi ulipe 4000. Sasa ustadhi, haitofanyika biashara na usifanye biashara hiyo. Mtu amekuja mwambie lipa kamili na tuwekeane muda fulani, hukuja hakiko kwenye dhamana, khalas. Una khiari. Usifanye wema alafu baadaye ikabadilika ikawa ni janga kwako wewe. Min awwalil wahla, bwana mimi nashona hapa sieki nguo, baada ya wiki hukuja na iuza, niambie hichi kitambara mbe gani? Ukichelewa ukija nikupe pesa zako, mimi nauza.
Siweki kitu zaidi ya wiki. Nilitokea na dharura. Wewe ulitokea na dharura na mimi nimetokewa na dharura ya kutoweka. Makubaliano. Lakini msipokubaliana amekutia wewe mtangawaito. Sababu wewe umekubali kupokea. Ulipokubali kupokea na hakuna sharti ya kuweka kwa muda maalumu, ni usubiri mpaka yeye aje. Ameshakufanyia kwako ni store. Haya hutokea fundi wa saa, mtu kwa saa, hebu niangalie hiyo saa mara moja nitilie betri, naja. Ule bwana akenda ametokewa na shughuli nyingine, huyo ameondoka. Saa imeketi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, betri imemalizika, utatia tena betri ya pili? Usipotia betri itaharibika. Ukitia betri ni hasara tena betri ya pili. Ufanye hiyo sasa. Masala ni hayo hayo, udhamini. Wewe uza, udhamini hiyo saa. Nilikwambia mimi uniuzie saa yangu. Yeye kikanuni atakupeleka polisi. Mwizi huyo ameniuzia. Lakini sheria za Kiislamu hana haki, kwa sababu hamkuagana ila kikawaida. Kawaida nitilie betri kwamba mimi nenda narudi, hukurudi. Sasa mimi niweke, utakuta ule fundi wa saa au fundi wa viatu ana mrundo, ukimuuliza wauza hizi, watu wameniwekea hapa hawajaja kufanya nini? Kuchukua. Sasa kosa ni la ambao hawakuchukua au ni la kuambia kosa lako wewe fundi, ilikuwa kabla hajaondoka bwana, mimi viatu hii ni adhuhuri, ikifika alasiri hujaja nauza mali hapa. Sitaki, sitaki. Lakini usinifanye mimi. Utaona miskini wale mafundi wa viatu henda na viatu, akirudi nazo henda na viatu, ukaona apenda kubeba viatu. Miskini ameatiwa kuuza, yuaogopa jamaa sija akamtia ndani. Fundi wa simu namna hiyo hiyo. Yaani imekuwa ni muamala huu watu kwa kukosa kuelewa umeleta utata ndani. Kwa hiyo wewe kabla hujauza, bwana mimi nataka hii fulana Ali Mansur, mimi nataka hii fulana, sawa. Shilingi ngapi? Shilingi 2500, mimi na 2000. Bwana nakuwekea kwa siku mbili. Hukuja siku mbili nitaiuza. Ukija utapata pesa zako. Mimi nakuwekea wiki moja. Ikifika huku khalifu ahadi wewe. Mwekee pesa zake. Haya. Na pesa sasa meziata hakutokea tena. Je, hukumu ya zile pesa? Tuko mwenye amenunua mifuko ni yao kutukua mzigo hakuya. Pesa sasa utazifanya nini? Tutarudi pale pale. Ima toa sadaka kwamba kama amekufa thawabu zimfikie yeye. Kama uko hai akirudi tamlipa, thawabu zitarudi kwa nani? Na hiyo ni kama huwajui watu wake. Na tuweni wa kweli katika masala sijui watu wake. Maana yake mtu akiwa hudaiwa huwa hajui watu wake, lakini ikiwa yeye adai atawatoa waliopo. Mtu akiwa hudaiwa, ustadhi, kuna mtu anidai lakini jamaa zake siwajui kina nani. Muulize kama alikuwa wewe amdai yeye. Ingetia kwenye mitandao yote. Na sasa wadaiwa tia kwenye mitandao yote. Jamanini, mimi kuna mtu anidai na simjui jamaa zake. Kila ina mitandao, toa donge, toa dukuduku, toa hamu, toa hamumu, yote wewe patika. Ili keshole hata akija akisema mbona hukunijulisha, nikujulishe vipi? Mimi nimetia mpaka kwenye mitandao, wewe huku hupatikani. Mimi nikaona siwezi kukaa na mali ya watu, nikakiuza hichi kitu chako hichi changu hichi cha kufanya hii kazi. Maana yake saa nyingine wewe umefanya na kazi kama hiyo nguo umeshona, fundi ahitaji nguo. Samaki mtu amekuatia frizani, umebidi uwate friza wazi, si ndio madifamao? Bidi sasa senti zile henda, umeme huenda. Kwa hiyo mtu ukiwa wafanya biashara ya kushona, wenye tikiti za magari ngaa siku hizi ni hapo kwa hapo, wataka ni hapo kwa hapo, hakuna kukuwekea tena nafasi. Manake mtu weka nafasi kisha akaghairi huko kwa huko, wewe ukawarudisha watu, gari likaondoka na lesi. Makosa ya nani? Makosa utamwambia yake hapa kwa hapa, wataka kata tena. Na siku hizi na wao wana muamala mwingine haufai.
Wenye magari ukikata ukwambia haturudishi tikiti. Ukurudishie tikiti, akwambia ukikata ukirudisha utakatiwa 200. Za nini 200? Kwani mimi nimeweka mzigo wangu? Mimi sendi tena tu. La, makubaliano, wataka kata hutaki basi. Kwa hiyo ukiwa wewe ni fundi au muuzaji wa bidhaa ambazo kwamba huwekeshwa, jitahidi kuanzia mwanzo muwekeane. Bwana, hichi kitu ukichelewa mimi nakiuza. Hichi kitu ukichelewa si chako tena. Muulize, bwana, hichi kitambara umekuja kushonewa, ni bei gani hichi kitambara? Kwa nini? Nataka kujua siku umekuwa hukuja nikiuze kwa bei ulionunua, nikuwekee mwenyewe pesa. Ah, sitaki ukiuze. Sijakwambia mimi nitakiuza, lakini baada ya wiki hukuja nakiuza. Hutaki, katafute fundi mwingine, ili asikutie wewe kwenye nini. Fikiria kuna na jambo kubwa, ukifa wewe watu wakaja kurithi kanzu za, kumbe kanzu za watu, watu wakarithi suruale, kumbe za watu. Makosa si wenye kurithi, makosa ni wewe. Kama utakuwa waandika hii kanzu ya fulani, hii ya fulani, lakini sasa utayaweza wewe kazi hiyo? Kwa hiyo mapema, bwana, siku mbili tu nakupa mimi kanzu siku mbili, au fundi naye atakuwa mkweli mno. Siku mbili kweli, siku mbili, siku mbili. Ukija wewe siku ya tatu hukuja, kanzu naiuza, na una haki ya kuiuza. Siku mbili nakuwekea hii fulana, hukuja naiuza, na una haki ya kuuza. Siku mbili hukuja, saa naiuza, simu naiuza, viatu na viuza, una haki ya kuuza. Hataki, mwachie mwenyewe, ili asikupe wewe jukumu kesho siku ya Kiyama. Wajua ukisha kupokea kile kitambara kishaingia kwenye nini? Wajua kuna watu wengi hawaelewi masala mamoja. Saa nyingine unaweza kupita njiani ukaiona shilingi 1000, nia yako we njema, sema ngoja niitukue nimtafute. Ilipokuwa pale chini ilikuwa haina dhima kwako wewe. Ukiitukua fanya bidii sasa umtafute mwenyewe, lazima. Umeitukua mwenyewe dhima, hutaki dhima ipite kama mwingine akiipita. Ndio ukaona mimi mtu akiokota kitu akiniletea umwambia kiweke pale, sitaki kukigusa kwa sababu nikikipokea masulia nani? Na mimi nimesoma, sitaki kuwa kama wewe. Ukiniletea mimi kitu kwambia kiweke pale, kisiingie kwenye dhima yangu. Na wewe kikikaa pale, akija mwingine akikitukua si chake, ujue masulia wa kwanza nani? Wewe. Umeona kitu birikani kule mtu amekiata, sikitukue. Mimi najua nia yako nzuri atakumletea imamu, lakini ujue masulia ya kwanza ni wewe uliokichukua. Hii ndio sharia. Ate mwenyewe ende huko umekikosa, atarudi. Mimi nilikuwa nilitawadha hapa, niliingia choni. Sio umeingia choni wewe Sheikh, naokota saa choni, weka pale. Akija mwingine akiitukua wewe ndio utaulizwa. Haya watu wengi hatujui. Someni mlango wa babu laqit, luqta, babu luqta, kiokoto hukumu yake. Ukikisha kukichukua kisha kuchukua kishaingia kwenye dhima yako. Haya ni masala mmependa kuelezea. Leo tuna janaiza hapa ya mzee wetu, Mzee Ali Kidhembe, ambaye mtoto wake ni Hassan Kidhembe. Mwenyezi Mungu amemkhitari. Mwenyezi Mungu amfutie dhambi zake, amtakabalie mema yake. Tuwapa pole familia ya Kidhembe, haswa mwanawe Hassan. Huyu Hassan ndio alotukua dhamana, ikiwa mzee wake ana deni yoyote, ana dhima yoyote, mtu aje kumuona Hassan Kidhembe, Hassan bin Ali Kidhembe. Na kama kuna mtu aliwahi kukosewa au kukosana na yeye, aomba kusameheanwe ili amsamehe, ili na yeye apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima inda al-maut wa aqimis salah.